Sasa vile mimi nilipiga kura huko bungeni huko na hii BBI ikapita, ikashindwa, badala ishindwe ikapita. Mimi nilipiga kura bungeni huko ya kupinga, alafu wale waliunga mkono wakakuwa wengi. Sasa mimi nitarudi hapa Kimilili, na mimi naweza kuhakikishia dunia mzima na wale wa Kenya ambao wako na wasiwasi na Kimilili constituency, kama kuna constituency ambayo itapiga kura nyingi zaidi ya kupinga hii BBI ni constituency yangu ya Kimilili, kwa sababu hii maendeleo ambayo mimi nimefanya hii, sijafanya hii maendeleo ati kwa sababu tulikuwa na sheria mbaya ama sheria mzuri. Sheria haifanye maendeleo. Maendeleo inafanywa na mtu ambaye ana mpangilio mzuri. Machafuko ambaye huwa inakuwa baada ya uchaguzi, watu wakiuawa, biashara ya watu ikiharibiwa, ati hiyo sasa hii BBI itakuja ndio dawa ya kuondoa uchafuko wa baada ya uchaguzi wa Kenya hii. Hiyo si dawa. Wale watu ambao waliunda katiba wakasema for any bill to go before Kenyans for a referendum, it has to go through parliament. Hawako watu wapumbavu, walijua itafika kwa bunge, tuipigie msasa, tuifanyie amendments, ndio ikifika kwa raia inakuwa a complete document. Kwa hivyo mimi nitakuwa napinga hiyo kitu. Hii katiba yote tutatoka asubuhi tutaenda kwa kituo tutapinga no ianguke. Sababu Seneta Wetangula amesimama kwa bunge akasema hii BBI ndio iende kwa referendum mpaka tuifanyie marekebisho. Senator James Orengo akasema hii BBI mpaka tuifanyie marekebisho. Otiende Amollo vile alisema kwamba tuifanyie marekebisho, wakamfuta kazi kutoka kwa vice chair wa kamati yenye ilikuwa na process hiyo bill ya BBI, wakamtoa wakaweka pale pale mtu mwingine. Alafu tunaambiwa sisi wabunge ati tupitishe tu, ati hatuna hata nguvu ati ya kubadilisha hata koma. Mimi nimechaguliwa na wananchi wa Kimilili zaidi ya 35,000 ambao wamepiga kura. Wale watu ambao wote walienda wakapiga kura hapa. Alafu ati mimi kazi yangu ilikuwa tu ati tukupitisha tu, nisiseme badilisha hii. Basi mimi unataka mimi huko niongee kizungu ya kubadilisha maneno huko? Niliambia, niliinua mkono nikaambia Bwana Spika, we need to do amendments. Akasema we are not allowed to even amend.